Aisee, si nikwambieje Miladi. Yaani kitu tungemfanya asingeamini maisha yake yote. Au ndugu zake wenyewe wangesema hao watu waliomfanyia hivi sio binadamu.
Moja ya tukio ambalo limehuzunisha watu wengi kutokea mkoani Arusha ni kifo cha kijana Elia Juma Msabaha ambaye alikuwa ni mfanyabiashara wa viazi mwenye umri wa miaka 27, mzaliwa kata ya Lemara mkoani Arusha, ambaye aliuawa katika wilaya ya Makete mkoani Njombe na dalali anayefahamika kwa jina la Halfani Mbilinyi, na kisha kuufukia mwili wa kijana huyo chini, huku chanzo kikidaiwa ya kwamba ni baada ya kumuona kijana huyo akiwa na fedha, jambo ambalo lilisababisha mtu huyo kuingiwa tamaa na kumuua kijana huyo. Hata hivyo, jeshi la polisi mkoani Njombe lilitoa taarifa ya kumpiga risasi Alfani Mbilinyi, mkazi wa kata Ipelele, wilaya ya Makete mkoani Njombe, ambapo jeshi hilo lilisema kwamba Mbilinyi alipigwa risasi alipokuwa anaenda kuwaonyesha askari wa jeshi la polisi alipoiweka simu ya marehemu, ambapo gari ya polisi ilipata pancha, ambapo mtuhumiwa alikurupuka na kutaka kukimbia, ndipo askari walimlenga mguu na kumpata karibu na kiuno, na walipomfikisha hospitali akawa ameshafariki. Hata hivyo, AyoTV pamoja na millardayo.com ilizungumza na watu ambao waliishi na kijana Elia na kueleza machungu yao mara baada ya kifo hicho.
Ase Miladi, hichi kitendo kweli kimenigusa sana. Yaani ndugu yangu mimi ni kaka yangu huyu. Yaani blood and son. Ila ni baridi. Ndio hivyo, kama Mungu ameshaamua iwe hivyo. Ndio kitu kama hicho Miladi. Aseme niuma sana Miladi. Huyu ndugu wangu. Yaani imeniuma kinyama. Si nikwambieje. Yaani siwezi kuongea sana kuhusu Pacha aisee. Pacha mimi ni blood yangu, yaani nimekuwa naye hivi. Tuko bomani pale hivi na ni brother yetu yeye na pacha yake. Yaani tumekuwa nao mtaa mmoja. Anaishi mitaa hapo hivi Nairobi Shine, mtaa Sanare. Nyuma kwa Machale. Ase tungeshindwa, yaani tusingeshindwa kweli maana aisee, si nikwambieje Miladi. Yaani kitu tungemfanya asingeamini maisha yake yote. Au ndugu zake wenyewe wangesema hao watu waliomfanyia hivi sio binadamu. Kama kweli kumfanyia ndugu yetu hivyo kisa riziki, na ni mtu alikuwa anatafuta riziki kweli Miladi. Aseme imenigusa kinyama. Miezi miwili Pacha tunamtafuta, sisi tunaongea, tunamtafuta kwenye group, bali tunatafuta kila mahali. Ila ndio hivyo, wameamua kumfanyia hivyo, ila mimi siwezi ongea sana aseme Miladi.
Askari wakiwa na mtuhumiwa wilaya wakiwa wanaelekea Uyole wakiwa na gari walipata pancha. Wakati wanabadilisha tairi ndipo mtuhumiwa huyo alikurupuka na kuanza kukimbia. Askari walipiga risasi hewani kumtahadharisha, lakini alikaidi. Askari walimlenga miguuni, ndipo risasi ikampata karibu na kiuno na kudondoka chini. Walimchukua na kumkimbiza hospitalini na ikabainika kuwa amefariki dunia kutokana na kuvuja kwa damu nyingi. Jeshi la Polisi mkoa wa Njombe linatoa onyo kwa baadhi ya wananchi wanaoongozwa na tamaa kujipatia fedha au mali kinyume na sheria za nchi kuacha, kwa sababu madhara yake ni makubwa kwao na kwa wengine.
Kwa kweli ilikuwa jambo rahisi kwanza, kwa sababu ilikuwa ni eneo ambalo yule mtuhumiwa ilikuwa ni eneo lake, ilikuwa ni eneo lake la kuhifadhia viazi. Kwa hiyo alimzika nyuma ya nyumba futi 6, yani kwenda chini. Yani alichimba tu shimo yeye na ndugu zake walichimba wakamfukia kule. Yani ni walichimba alafu na kumkunja alafu na kumuingiza kule. Ilikuwa ni fedha. Mtuhumiwa alituambia kwamba alikuwa na tamaa ya kifedha. Alipomuona amekuja na zile fedha aliingia tamaa. Ndo dakika ya mwisho ndo neno alilotuambia. Awali aliniambia na milioni 9. Alikuwa na milioni 9 ambayo ndo alikuwa anaenda kufanyia nayo biashara. Na alikuwa na hela nyingine kwenye account, lakini ile alibeba tu reserve pembeni. Milioni 9 na pointi.